Ni saa 2 na dakika 32, saa 2 na dakika 32. Kipindi kinachoendelea ni Gidi na Ghost asubuhi. Ni wakati ambapo ningependa tuingie kitengo cha patanisho, na tayari nimesoma ujumbe ya yule ambaye tunampatanisha ambaye anaitwa Pamela Akinyi kutoka Siaya. Anasema mume wake amekuwa akimshuku na ni kwa sababu anafanya kazi kwa M-Pesa na inachukua muda sana. Kwa hivyo mume wake anaona ni kama huenda labda anaenda kando kando ya ndoa. Kwa hivyo ningependa nimpigie simu ili tusikie yasemaje na tuone kama wataweza kupatana na bwana Evans.
Please enter your complete PIN number.
Nikisikia sauti najua leo simu iko sawa, kwa hivyo tusiwe na wasiwasi. Jana kulikuwa na shida ya simu hapa ambapo hatungeweza kufanya patanisho, lakini leo naona ni kama imeweza kurekebishwa.
Eh,
Hello Akinyi, habari gani?
salama, labda wewe.
Mimi niko salama, umeamka vyema?
Nimeamka poa.
Nimeona hii SMS yako unasema bwana nakushuku sana.
Eh,
Anasema namna gani?
anasema ati mimi ni kama natoka nje ya ndoa, na hiyo kitu inaniumiza moyo sana, kwenye niko hata sina amani. Eh.
Kwani wewe huo unarudi nyumbani saa ngapi?
Okay, mimi nimeishi na anti yangu Kisumu. Nilitoka hapo mwezi wa 8.
August.
Nikakuja kufanya kazi huku Kisumu kwa anti yangu. Na nafanya kwa M-Pesa. Sasa unajua saa zingine nikirudi kwa nyumba nachoka sana mpaka hata saa 2 napata kama nishalala. Na saa zingine nikishtuka hata saa 6 nipate message yake na nakawia na si reply. Sasa yeye anashuku ati ni kama tu saa zingine nalalanga tu kwengine ama kwa bwana mwingine.
Kwani amuishi pamoja?
Nilitoka huko mwezi wa August.
Oh, ndio ulienda Kisumu kufanya kazi. Ah, na yeye yuko nyumbani kwa boma.
Yeye yuko nyumbani.
Kwa hivyo shida inatokea wakati hauja reply message yake.
Saa zingine hata nimalize 2 minutes kama sija reply. Sasa yeye anashuku ati maybe niko na mtu, na mi namwambianga kila siku mi nampenda na sina mwingine ila ni yeye tu.
Okay. Kwa hivyo ulikuwa unataka tumpigie ili tumuongeleshe ama ulikuwa unatakaje?
Niko nataka umpigie nimuongeleshe, nimwambie ukweli wangu, kwa sababu nashindanga nikimwambia ananielewi. Juu kuna best yake pia alibanga namba yangu kwa simu yake, akanipigia usiku hata kabla ajieleze kwangu, nikamwambia mimi nimeoleka na nimeheshimu sana ndoa yangu.
Oh, kuna rafiki yake alijaribu kupigia simu.
Nikamwambia mimi nimeoleka na nimeheshimu sana ndoa yangu. Sasa venye nilimwambia hivyo akaniambia, he, wewe unanichezea na mimi ni beste wa Evans. Nitamwambia niharibu hiyo ndoa yenu. Nikamwambia tu sawa.
Ehe.
Alafu immediately nikapigia Evans. Nikamwambia kuna beste yako ananipigia hapa na ananiambia yeye ni beste yako. Na ananiambia anataka kuharibu ndoa yangu. Nilijaribu kumwelezea hivyo hakunipatia hata hiyo muda. Sasa yeye anasema tu sijui nikae na huyo bwana. Na mimi simjui hata sasa akimwaleta tu hapa ananiambia Pam, hebu chagua huyo moshi wako. Ananiambia mimi simjui, hata simjui sura.
Okay, haya basi shikilia kidogo, wacha tumtafute, tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, sawa?
Haya.
Haya, usikate simu tafadhali, eh? Haya, shikilia baada ya dakika kama 2 hivi tumpate bwana Evans. Inaonekana hapa kuna mambo. Kwa hivyo moja kwa moja ningependa kumpigia bwana Evans ili
Please enter your complete PIN number.
weze kupatana na Pamela Mapama, kwa sababu anasema shida inatokea kwa sababu ya kazi, mambo ya kazi. Unajua M-Pesa huwa inachokesha sana hiyo kazi, eh? Nafika jioni umechoka, unataka tu kupumzika.
Hello.
We Evans, habari gani?
Aha. Mzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Ni Gidi kutoka Radio Jambo.
Yes, nakupiga kutoka Radio Jambo.
Yep.
Kuna huyu msichana anaitwa Pamela ama Pam ametutumia SMS hapa Radio Jambo, anasema ni kama unamshuku na yeye ni mke wako,
Aha. Aha.
anataka akuombe, yaani muombeane msamaha ili muweze kurejesha mahusiano. Yuko hapa kwa line. Pamela, ongea na Evans.
Yes. Hello.
Hello?
Yes, mi nataka tu kukwambia ukweli, nakupenda na kuna mtu mwingine isipokuwa ni wewe.
Na mimi nilikwambiaje?
Wewe uliniambia ati bado unafikiria, lakini wewe unafikiria na ni vitu za uongo. Mimi sinanga muda wa kuongea na mtu mwingine isipokuwa ni wewe.
Unajua reaction zako ndio ifanya mtu kushuku.
Najua basi, najua mimi huanga saa zingine natoka kazini kama nimechoka. Mimi naomba tu nisamehe kwa sababu mimi hakuna chenye nafanya mbaya.
Sasa mi unajua nilisha make mind yangu. So wewe unajua unarudi kwangu mi venye umenifanyia umetoka. Umeshanifanyia madharau mob sana. Eh?
Sasa ni madhara gani hivyo juu? Mimi naona tu at least tusameheane na turudiane, tuendelee na ndoa yetu, kwa sababu unajua sisi we are still young. Sasa tukijifanyanga hivi sasa, unajua hata
Hebu nikuulize. Nikuulizaje? Ni vizuri mwanaume mwenzangu akinipigia simu ati niachane na msichana? Mwanaume mwenzangu ananipigia simu niachane na bibi mwenye nilishaoa.
Hapana, si hivyo. Nilishakuelezea nikakwambia huyo mtu ni kama anataka kuharibu ndoa yetu. Mimi hata huyo moshi mwenyewe akiletwa simjui, na nilishakwambia hata we mwenyewe umejua sijui huyo mtu.
Okay, wacha nitaona.
Okay. Evans,
Yes.
sasa imekuwaje? Kwa sababu huyu Pam ametuambia eti shida ni kwamba unamshuku na yeye alipata kazi na hiyo kazi inamchokesha. Kuna maneno mengine tena?
Kenye nafanyika ni
Mm.
huyo dem reaction zake huwa ni bambi juu hakuna msichana mwenye naweza niambia umeoa na ako comfortable the whole night hajai niongelesha, sijai muongelesha, lakini the thing is nikimpigia simu
Mm. Mm. Mm.
ana asiki, nikipiga tena anakata, nikipiga sasa ako busy. Hii busy anataka kuwa for almost 5 minutes, akisha katoa kwa simu akumbuki kunipigia back, unaona?
Mm. Mm.
Then nikishampigia tena ananiambia sio, alikuwa anaongea sijui na my family member so that ni relax niachane na hizo mambo.
Mm.
So unaona hizo vitu kama hizo ndio hunikasirisha, nafanya na mshuku mingi sana.
Oh, yani ukimpigia umpati kila wakati, kila mara.
Nikimpigia simpati na nikimpata anakata, na akishakata nikipiga tena ako busy, unaona?
Mm. Ah, anakata alafu tena ako busy. Pam, huo wakati huo uko wapi?
Yeah.
Kwa sababu anajaribu kutafuta na
Okay, ilikuwa ni jana.
umeweka simu karibu na mtoto, hebu songa kando tafadhali. Kwa sababu hebu songa mbali na huo mtoto kwa sababu kuna
Hello. Nilishatoka karibu na yeye.
kwa
Ilikuwa ni jana alinipigianga na nilikuwa naongea na babake akiniuliza ati mbona siendangi nyumbani.
hajasema jana, amesema imekuwa ni jambo la kawaida, imekuwa ikifanyika kwa awali, si jana peke yake.
Mimi sasa hiyo siwezi jieleza juu ilikuwa ni jana saa 10 ndio alinipigianga akapata kama niko busy.
Kwa hivyo jana peke yake ndiyo ilitokea.
Jana ndio alinipigia akapata kama niko busy. Nikamwambia nilikuwa naongea na Buda.
Evans,
Yes.
ni jana ama imekuwa ni tabia ya kawaida? Mm.
Si jana nimekuwa nikimpigia na ananiambia ati si sometimes ako kwa network, sijui simu inajikatakata, ako na anakuanga na my excuses mob sana, unaona?
Mm. Mm.
Na mimi huwa sipendi my excuse.
Mm.
So anajua vizuri sipendangi my excuse, na akishaleta hizo my excuse mimi namwacha nalala juu sitaki kubembelezana kwake, unaona?
Mm. Mm. Okay. Kwa hivyo sasa msimamo wako ilikuwa gani? Ulikuwa umemwambia hutaki mambo yake ama ulikuwa unampatia muda ama ulikuwa umemuonya? Msimamo wako ilikuwa gani Bwana Evans?
Before nikuambie msimamo yangu, huyu dem ya kwanza nilimwambia tu vizuri, mimi vitu ameshanifanyia ni mob, so nataka tu niachane na yeye na niishi life yangu.
Mm. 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 Mm.
Na unaona amekuwa akinifanyia hizi vitu kila siku, Na anytime nimemwambia nataka kumwacha ama nataka kumwambia nini, ndio sasa anaanza kujileta kwangu, akiniandikia ma messages, ananipigia, na after ni ishakata one week tena amekaa tu hivyo venye alikuanga.
Mm.
So unaona ni
Anarudi tena to factory setting.
hivyo tu, hiyo ndio kenye unikasirisha, unaona.
Hello.
Yes, Pamela, unataka kusema nini?
Mimi tu unajua Evans ndiye anielewi. Mimi saa zingine nachokanga na sina tu saa ama muda, hadi nilishamwambianga basi Evans, kama unashukwa tunaongeanga na watu isipokuwa ni familia yako, tap line yangu ama divert hizo calls zangu.
So hebu nikuulize, unachokanga kwani unaendanga kulimia watu shambani?
Unajua nini? Unajua kazi ya kukaa Gidi, hata we mwenyewe unaona tu unakaa kuanzia asubuhi mpaka saa 12, hata hauna muda ya saa zingine unaweza tembea ati wacha ni relax nje kiasi, ni kazi tu ya kukaa. Unaona hata saa zingine ananipatianga stress mpaka hata siendangi saa zingine kazini, hadi anti yangu analizanga Pam, nani nini mbaya, hadi nafikanga tu harakati namuelezea ukweli.
So hebu nikuulize,
Hadi jana niliongea na anti yangu, anti yangu akamwambia Evans, wacha kushuku huyu msichana, ajai tokanga hapa kwangu, na akitoka ni only Sunday akienda church na anamaliza 2 hours anarudi saa 10, akinitoa mimi pia naenda kazini.
sasa hebu nikuulize, kazi ya kukaa si unaweza kaa chini na upige mtu ama text mtu ama unaekanga simu ndani ya fridge?
Sometimes you can be, sometimes I always busy, na mimi nakwambianga Evans, niko busy, acha tutaongea baadaye. Na always umejuanga tu niko na okoa jazi mob sana, na nilikwambia sina hiyo time. Sasa at least ukinipigia nitaongea na wewe. Mimi naye sina hiyo nini ya kukupigia juu niko na okoa jazi, nitalipa tu end month.
Sasa Bwana Evans, hebu tuambie msimamo wako wa mwisho ni gani ili tuone vile tunamalizia hii kesi yenyu. Labda mkae chini muweze kuongea na muweze kuwa open, mmalizie hii mambo ama itakuwaje?
Unajua kenye naweza sema Gidi, mimi sipendi kudanganywa. Mimi uongo, huyo msichana hata ukimuuliza hapo ni muongo sana, alikuwa muongo sana, muongo tena mkubwa sana, unaona? Huyo ni hodari wao kwa uongo. So nilimwambia tu vizuri, mimi uongo sipendi, na kama unaona unaweza endelea na uongo, heri tu nikae peke yangu juu nimechoka kukua heartbroken kila wakati, unaona.
Na kwa vile ameileta hapa patanisho hapa Radio Jambo, anasikizwa na Wakenya wengi sana, over 10 million Kenyans wanasikiza sasa hivi.
So
Labda umpatie hiyo last chance kwa sababu amejaribu akaileta hapa patanisho.
Gidi, mi sina shida na wewe, lakini bora tu abadilike na kwetu mtu anaweza kuwa straightforward. Hajai kuwa straightforward kwa maneno zake, hajai kuwa anasema ukweli, yeye kuanga tu laya kila wakati. So unaona mi hizo ndio vitu niuma. So yeye akiweza tu badilika na kwetu mtu mzuri, hata mimi hata ukimuuliza hapo, nilikuwa napenda sana huyo msichana, tabia zake ndio hunitoa kwake.
Haya. Haya, Pamela, hebu mpatie hakikisho dakika moja tu tafadhali, alafu tumalize
So
Hello.
patanisho. Mwambie.
Hello.
hello.
Okay, mume wangu, mi nataka kukuambia tu kweli. Kwanza leo nitabadilisha, hata kama nitabadilika, hata kama ni mambo na simu napatanga ikiwa busy ndo nakukasirisha. Niko ready kuacha hata kuongea na mafamilia, nitakuwa tu na wewe kila wakati ukitaka, nitashika simu zako. Nakupenda sana na ninaomba unipatie last chance, sitaki kukudanganya.
Okay, haya, Evans
Yep.
amesema mpatie last chance, na amesema hii ndio iwe ya mwisho, na amesema atabadilika. Umekubali?
Mimi nimekubali, akibadilika mimi nitakuwa sawa sana.
Mkubali. Amen, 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 amen. Haya Pam, sasa maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia mume wako tukimalizia, kwa sababu tayari amekubali msamaha.
Hello.
Hello?
My morning dear. I really love you. Na ninaomba Mungu ajalie ndoa yetu, at least sisi pia tukue na familia yenye iko happy. Na ninakupenda sana.
Unampenda kama nini? Malizia hapo tafadhali.
Nampenda kama chai asubuhi.
Haya Evans, maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia mke wako tafadhali, tukimalizia.
Mi naweza kumwambia afanye tu kazi akijua Yeah, anafanyia familia yake kazi, the upcoming family. So in case anafanya anything bad yenye ananikwaza, mimi husikia vibaya sana, lakini ukweli ni kuwa nilikuwa nampenda sana, but the more ana react hivyo, mapenzi yangu kwake narudi chini, so sina ya kitu kibaya juu yake na siwazi kibaya juu yake.
Okay, nashukuru sana Bwana Evans.
Okay, Gidi.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, naongea na Evans eh. Evans, mimi ningependa kupongeza sana kwa sababu we ni mtu wa kuvumilia, we ni mvumilivu. Nimesikia vile tunaongea na kuheshimu. Kwa hiyo mimi ningependa muweze kuzungumza hata zaidi, na huenda hii ndoa yako itaweza kunawiri baadaye. Kwa hivyo nakupatia hope, kuna hope hapa. Na kwa upande wa Pamela, mimi ningependa kuomba tafadhali, tafadhali, uko na mwanamume ambaye anakuvumilia.
Yes.
Ukipata mwanamume ambaye anakuvumilia, shikilia tafadhali, eh? Usiwe na wewe ni mtu wa mbio mbio, kwa sababu kuna vile nasikia na kusikia vile unaongea, kuna mbio mbio fulani uko nayo hapa na pale ambayo ningependa uweze kurekebisha wewe Pamela, sawa?
Sawa.
Hata kama unasema mzee anakushuku, anakushuku kwa sababu anakupenda. Kwa hivyo wewe pia mpatie, hakikisha akikupigia simu si ati unakata, unashika kwanza, alafu unamwambia tafadhali, babe, let me call you back. Lakini sasa ukikata, alafu anakupigia tena inakuwa busy, itabidi anakushuku, eh?
Eh.
Kwa hivyo tafadhali jirekebisha. Aya, nini ulikuwa unataka kuniambia? Kwa sababu time imeenda, tunamalizia patanisho.
Naomba uniweke wimbo yako na Mungu kama wewe Bwana.
Okay, hiyo tutakutafutia baadaye, usiwe na wasiwasi eh?
Haya, asante.
Haya, kwa hivyo Evans, asante sana kwa kuongea na Radio Jambo eh?
Asante pia.
Asante sana kwa mengi zaidi, sikiza wanajambo watakuwa natoa maoni, na asante sana wewe pia Pamela kwa hii patanisho eh?
Haya.
Asante sana na Mungu awabariki.